Vingi. Ukienda kule Mount Kenya chama ni moja, ukienda hapa kwa kina Oscar Sudi chama ni moja. Ati hapa Bungoma tunataka sisi kwa sisi, sijui nini sijui nini kwa hapa Bungoma. Nyinyi mnataka tupangane kwa chama moja? Tukuwe na chama moja, tukuwe na chama moja. Na si mnajua chama ni Ford? Ni Ford. Tutaungana kwa Ford Kenya chini wa Papa wa Roma. Alafu tukimalizia hapo, mheshimiwa huyu senator saa hii umepewa kiti kubwa. Wewe ni chief whip wa Senate saa hii. Hawa wananchi wamesema ya kwamba tukishamaliza kuzika huyu James na tukimaliza kuzika Mama Rita, wanataka wakuje nyumbani wakuombee, wakuwekee mkono, wakule vitu. Hata wale ambao wanataka kujua kwa boma wakuje wakojee ili wakuwekee baraka, usonge mbele. Asanteni sana.
Asante, asante, asante investor, yote tunasema amen. Asante sana, asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kumuita, tubadilishe tone kidogo, Mama Women Rep kutoka Vihiga, Mheshimiwa Beatrice Adagala, tafadhali. Thank you for coming all the way. Tusikie sasa sauti ya mama ambaye ametoka, tumpigie makofi anavyokuja. Huyu ndio Women Rep ya Vihiga County. Asante.
Abandu be Bungoma mlembe. Bwana Yesu na asifiwe. Muli moyo. Musangalile. Our speaker Sir Papa wa Roma akiwa baba yangu Mzee Dominic na mama na vijana wa Mzee James, poleni kwa kumpoteza baba. Mimi ni mama wa Vihiga County, naitwa Daktari Adagala Beatrice. Nimeleta rambirambi kutoka Vihiga. Wamama wa Vihiga wote, wazee kwa vijana, wameleta rambirambi, wamesema Papa wa Roma team, Mzee Dominic na mama mjane, Mungu awapatie nguvu wakati huu mgumu wa majonzi. Tumekuwa hapa, mhubiri ameongea vizuri, Father amesema hapa ni English inaongelewa. Na English tutaongea Father tukisema forward ever, backward never. Abandu be Bungoma, abandu be Bungoma, muritiyai twende forward. Muritiyari kusema tukitoa hapa Sugoi tunaleta Western Province. Mko tayari? Sisi tuko na viongozi wetu wa mkoa huu, na mimi kama mama nitaongoza jeshi la women ya kutoka mkoa wa Magharibi, tukisema bendera ya urais 2032 itakuja Western Province. Na tungependa kusema mimi kama mama, mimi ni mama nimechaguliwa na watu wa Vihiga County. Ningependa kusema wale ndugu zetu ambao wanapiga piga makelele kila wakati kwa Papa wa Roma, kila wakati kwa Musalia Mudavadi, sisi tunasema wakuje tuungane, tukue jeshi moja, na Mungu abariki Western Province. Sisi tunasema William Samoei Ruto ni two term. Kutoka kwa William Samoei ni we Western. Nani anapinga? Mama jeshi number 1 ya William Samoei Ruto, Papa wa Roma, Musalia Mudavadi, nimesema, na Mungu atubariki.
Asante sana, hiyo ni sauti ya mama wa Vihiga. Tupate Vihiga ingine. Mheshimiwa Gimose, wakili Gimose, mbunge wa Hamisi, tafadhali kwa dakika moja. Mheshimiwa Gimose, tumpigie wakili Gimose makofi, mbunge 3 terms wa Hamisi. 3 terms, huyu ni 3 terms wa Hamisi.
Asante sana Mheshimiwa Moses Wetangula, the family, wananchi kutoka Bungoma, members of parliament and everybody, hamjambo. Mimi naitwa Charles Gimose, member of parliament for Hamisi, the third defendant of Ford Kenya. I knew this young man many years ago. Wakati tuliongea na yeye akiwa mgonjwa, aliniahidi kitu moja. Alisema ya kwamba mimi ama yeye, whoever will go first, The one remaining will live until 2070 when he will join him. I will join you in 2070. Ningoje huko. Mheshimiwa Speaker, we are with you. And we pray with you and we pray for your family and the rest of your brothers and sisters. Mimi nilikuwa kwa chama chako cha Ford Kenya for a long time. I have been in Ford Kenya for a long time. Right now we are in a different image, mrengo wa UDA. Lakini we are looking forward to you to guide us and tell us which is the next step in this country we can take. I will be of value to you in Vihiga and ensure that the party that you propel you will also propel us. Mungu akubariki akuongeze watoto.
Asante, asante, asante sana Mheshimiwa Gimose. All the other speakers who are going to come, please, kindly. Father amenikumbusha hapa, karibu anataka kuamsha kwaya. Tafadhali, let us keep to the wishes of the family. Because the family wameniambia joto la siasa limeenda. And I don't want to be excommunicated from the church. Let me take this opportunity kumuita mbunge wa Kiminini, Mheshimiwa Kakai Bisau. 1 minute brother, 1 minute brother, 1 minute please. 1 minute please, 1 minute please.
All protocols observed. Familia ya mwenda zake Mwalimu Mukhwana na the Wetangulas in general, poleni sana. Mimi nikisimama hapa si mbunge wa Kiminini tu, huyu pia mwenda zake ni mjomba wangu. Mama wangu anatoka ukoo huu wa Basimao lia Babutu. Kwa hivyo kuka kala omusakhulu Dominico, khocha Wetangula, khocha Timu, khocha Fred nende bosi nende mai ana na alimo khendo mendi mbole. Kano bakefwe khwamasi macha macha mukhaya mwatinya. Khocha Wetangula Moses nga kukabolile khwambani syo khuralala. Khuralala okhutile khocha okhwekesye nga khucha khukhapana mulundi kamasosi ne khupana liye tawe, okhuwambasye khube sindu silala. Na mimi pia nikiwa hapa, mimi ndio whip wa Western Parliamentary Group, na hiyo umoja yetu tunataka tuipeleke mbele. Nimefurahi kuona wenzangu wote wamekuja hapa kwa wingi, na tunasema tutembee pamoja kwa sababu vile wengi wamenena. Tunasema raundi hii ikitoka hapa Sugoi iteremuke ikuje hapa kwetu, na hiyo itawezekana kama tutaweza kuongea kwa sauti moja. Kwa hivyo mimi niwachie hapo. Khocha kenda bulai newolile nonyola omukoko na khumicha mukhesi mubololo khuliyo mala khwekhale busa bulayi bindu khebikenda bulayi mala khekhusala khuli khuchile khuwambana ngenda ya mulembe mala bindu biche bulayi. Kwa hivyo mimi niwachie hapo, na pole sana tena kwa familia ya hawa wajomba wangu.
Asante, asante. Tumepokea pia rambirambi za spesheli ambazo zimekujia kutoka kwa Father hapa. Tumepata rambirambi kutoka kwa Senator Cherargei wa Nandi County, amesema pole pole sana. Tumepokea pia rambirambi kutoka kwa Senator Mandago wa Uasin Gishu County, amesema pole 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 sana. The youngest senator, Senator Koni wa Kwabubi, dakika moja tafadhali, dakika moja tafadhali. The youngest senator in the house, Senator Koni wa Kwabubi, asante asante.
Asante MC. Father Osianchu, mapadri wenziwe, familia ya mzee Dominic akiwemo speaker, all mourners, kimilembe kya James Swaswa, Tete, Mia Mia, mulibalamu. Mwahaula ne bandanga bali the youngest senator. I am 3 months in office. I want to take this opportunity to thank God, to thank the Catholic Church for your prayers that supported me and elevated me to where I am. I also want to thank the Bungoma leadership, ikiwemo Speaker Wetangula, Governor Lusaka, Mheshimiwa Tim, Mheshimiwa Didmus, Mama Deborah, Mheshimiwa Inyangala na waheshimiwa wote, PS Mukhwana kwa support yenu. Mimi nataka kuungana na familia hii kusema pole Mama Jane khutubia omusakhulu mai lirungeti lyo lyatabukhe ese khuwakho bukambisi ndi umutiti lakini sesindi sayi namulekhwa kimiaka kibili lirungeti lyo lyatabukhe lakini liliocha khwibimba mai lyama mungaki ke khusibala kano kakhubwe harusi. The years you've wintered and summered with James, trust and keep them unto the Most High. To Ethel, the brothers, pole sana, please carry on with Papa's mantle. Nemalilisia bandu basi. Basoreri, khemulanga ndi basoreri viongozi wa Western. You are fond of singing about unity, and this unity has never come. Esengo mwana mukoko, I'm going to whip fellow women leaders. A woman is a vessel of peace. I'm going to whip fellow women leaders. Mala khumwikha siasi, mukhubolele nisyo mulomananga, mulomanilanga sinanu. Bubwami bwolile, khabubirira mu speaker Wetangula, mala khwenya khumuwambasye, mulekhe bitina ne khupanako. Asante James nowole Makombe, khesya papa meya wa Kwabubi, olinombela niye walekha, eyo sisailiyo. Papa Dominic, obolele Moses uli alinde babasye. Ne wibililekho mukabe family ya marehemu wa Kwabubi, babana wa Kwabubi niyo muli inywa kabisa mukhesyekho papa muli khuli present. Mala speaker Wetangula, please add the Wakwabubi family to your family that you are going to take care of. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Ese bali nominated senator Koni wa Kwabubi, Bungoma eli ne khabili nende senator babili, wesiseta nende wesikhasi.
Asante, asante. Mheshimiwa Raphael Wanjala, please, we you are a Catholic, you know. Once homily ishapeanwa maneno mengi. Mheshimiwa Raphael Wanjala, all the way from Budalangi. Asante sana kukuja to mourn with us.
Asante sana. Familia ya James, familia ya mzee Dominic, spika wetu, wabunge wale wamefika na senators, na wasalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe hande. Father Sianzu, najua mimi nimetoka huko mbali sana na kuomba tu dakika mbili, kwa sababu ulikuwa unapeana moja, mimi naomba tu mbili because I want to pass message. Mmeambiwa naitwa Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi, na mimi siasa yangu sana nimefanya hapa Bungoma. Bungoma hapa ndio nimefanya siasa yangu tukiwa na marehemu Wamalwa. Wakati Wetangula 92 akiwa nominated, mimi niliingia kwa bunge 97 wakati huo alikuwa nje. So kwa hivyo saa hii mimi na Wetangula hapa sisi ndio wakongwe pale kwa bunge. Ndio hivyo nimeomba hizo dakika ili ni pass message. Mimi sometimes Wetangula alikuanga pande ingine, mimi nakuwa pande ingine. Tunapanga kupigana na wao, wao pia wanapanga kupigana na sisi, na tunaendelea. Lakini mimi nakuanga upande wa ile kitu tumepata lazima tuishikilie. Wakati huo tulikuwa tunatafutia Wamalwa kiti. Tuling'ang'ana mpaka Wetangula akakuja. Tukasaidiana, tukaweka Wamalwa akawa vice president. Tulipotoka hapo tulishikana bado na Wetangula, tukaweka Moody Awori akawa vice president. Sisi tulijaribu, Waluhya hamkutusikiza, mkaangusha Awori, mkaangusha sisi, Bungoma yote ikasimama, ikabaki na sisi watu wa Busia. Awori alianguka, wakati huo mtu mwingine. Mpaka wakati huo hatujawahi pata tena mtu kutoka Western. Kwa hivyo nataka kuambia namna hivi ya kwamba kwetu huko tuna msemo ya kwamba kulikuwa na njaa, na mzee akajua familia yake iko na njaa na inataka chakula, akaenda kuwinda pale msituni, akapata ndege. Ndege ikajua kuna njaa, naenda kuliwa. Sasa huyu mzee akashika hiyo ndege, Ndege ikajua wanaenda kukula. Ndege ikasema mambo matatu kwa huyo mzee. Na hiyo maneno nyinyi nataka mshike. Msiposhika kila mtu ashike sikio yake na asikie kabisa. Mambo ni mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, ndege iliambia huyo mzee, ile kitu umeshika mkononi mwako usiachilie. Ile kitu umeshika mkononi mwako usifanye nini? Ndege mzee akauliza, na ya pili? Kamwambia, unataka nikwambie ya pili? Huyu akasema ndio. Ya pili, ile umeambiwa usisahau. Ile umeambiwa usifanye nini? Ya kwanza ile iko mkononi mwako usifanye nini? Usiachilie. Na ile ya pili ile umeambiwa usifanye nini? Usisahau. Mzee akauliza ndege, na ya tatu? Ndege ikamwambia ya tatu hii ni muhimu sana. Ni muhimu. Unataka nikuambie? Mzee akasema ndio. Ndege ikamwambia, hebu fungua mkono kidogo ndio nikwambie. Akafungua mkono kidogo, ndege ikaruka ikaenda pale. Ikamwambia, nilikuambia mambo ni mangapi? Matatu. Ile umeshika mkononi usiachilie. Ile umeambiwa usisahau. Sasa wewe umesahau, mimi nimeenda. Tuliwaambia wakati ya Awori ilienda, wakati ya Wamalwa ilienda. So ile iko mkononi mwetu tufanye nini?
Asante, asante Mheshimiwa Raphael, ile iko mkononi mwako shikilia. Asante sana. Huyu ni fourth term Raphael Wanjala, mbunge wa Budalangi. Didmus Wekesa Barasa, mbunge wa Kimilili, tupigie makofi amekuja. Asante, asante ndugu yangu for coming.
Asante sana Mheshimiwa John Makali, familia ya ndugu James ambaye ametuacha kiongozwa na mzee Dominic Wetangula, familia nyingine yote ya jamii ya Babuya, jamii yote ya Bungoma na kanisa yetu ambaye imetufanyia heshima ya kusimamia misa hii. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama hapa kwa niaba yangu na familia kutoa rambirambi zangu kwa jamii na marafiki wa ndugu James, kwamba pahali roho yake iko, Mungu aihifadhi na aendelee kulinda familia yake, mama mjane na watoto na wajukuu ambao ndugu James amewacha nyuma. We will continue to put this family in prayers because ni Mungu peke yake anayeweza fariji mtu wakati amefiwa wakati huu. Father Osianju, nimekusikiliza mara mingi ukihubiri. Tuko na verse yako moja ambayo ulihubiri kila wakati nikisikia ndugu na jamaa wa karibu wamekufa huwa nasikiza, sababu watu wote wanaogopa kifo, lakini Biblia inasema siku yenye parapanda italia, wale ambao walala kwa Bwana ndio watakuwa wa kwanza kufufuka. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba Yesu akirudi, sio wote ambao watakuwa wamekufa. Padri, mniombee, weka mimi kwa maombi, hata niko na kilo kama ya kurukuru, lakini wakati Yesu akirudi nikuwe niko hai. Ndio wale wengine ambao walikufa wakifufuka, tuende mbele ya Mwenyezi Mungu. Na pia Father, siku nyingine pia tunakuwa na wasiwasi, muombe Mungu awapatie ufunuo ndio tujue parapanda ikilia, Yesu akirudi tutakutana hapa Bungoma ama Kimilili ama tutakuwa Eldoret, ndio tukae karibu tukijua kwamba parapanda ikilia sisi wote tutakuwa pale kufika. Jambo langu la mwisho, wananchi hawa huwa wanapiga kura kila baada ya miaka 5, na wakipiga kura hiyo wanachagua viongozi wengi tofauti. Wanachagua MCA, wanachagua mjumbe, wanachagua senator, wanachagua governor, wanachagua women rep, mpaka kwa rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya. Na wananchi hawa ni watu wazuri sana. Sisi hapa Bungoma viongozi wote ambao tulichaguliwa, ukiwa MCA, ukiwa mjumbe, serikali imetupatia majukumu and a responsibility that we can bring some development depending on the responsibility that the people of Bungoma have given us.
Sisi tunataka siku nyingine, Mheshimiwa Spika, tuitane sisi wote na wananchi hawa ili tusemezane, tuwaambie yale ambayo individual tuliwaahidi tukitafuta kura yenu, tumefanya hii, tumefanya hii. Tunapofanya hivyo, they will follow us. We will not use any energy to tell them where we are going, because wewe ukiwa mtoto misa na usifanye kazi vizuri, hata ukikuwa padri kazi itakushinda, hata ukikuwa bishop kazi itakushinda. Lakini ukiwa mtoto misa mwaminifu, uendeshe shughuli vizuri, hata ukikuwa father kazi itakuwa mzuri ya kusonga mbele. Watu ya Bungoma, msiniwache, mtembee na mimi. Wamama mfunge mimi kwa leso, mtembee na mimi. Wale ya kukasirika wakasirike, sisi tunaomba Mwenyezi Mungu na Mungu atawabariki sana.
Asante sana ndugu yangu Didmus Wekesa Barasa, mbunge wa Kimilili. Nachukua nafasi hii kumuita senior wangu kabisa, mheshimiwa kutoka Navakholo, Emmanuel Wango jirani. Tumpigie makofi anapokuja. Mimi nataka kusema katika misa ya wafu kama hii unasoma vitu. Nimesoma misa tatu. Ya kwanza nilisoma ya huyu jamaa walikuwa wanatuambia jiite mkutano wewe mwenyewe ujiulize unaenda wapi. Ya pili jana wakatuambia maneno mawili, kipimo, kipimo and being a role model. Leo tumeambiwa service, service, service.
Asante sana Mheshimiwa Makali, Spika wetu wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses pamoja na mke wako, Kanisa Takatifu likiongozwa na Papa Paroko, ndugu zangu wa kisiasa, mama mjane, rafiki yangu Daktari Wekesa, Ethel na ndugu zangu ambao ni watoto wa mama wa Mzee Dominic Mirembe. Naomba tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niombe msamaha kwa kuchelewa Spika, nilipitia kwa hafla nyingine ambayo nafahamu, lakini nikasema mimi ni mwandani wa familia hii na ni vizuri nije niambie Papa Dominic pole, mzee pole ukukosea Mwalimu James ambaye nilimfahamu vizuri akiwa hai. Niambie Daktari Wekesa pole ambaye nakujua, niambie Ethel pole ambaye pia namjua akiwa mtoto wa mzee. Sina mengi ya kusema, bali ni kupasha tu rambirambi zangu kwa niaba ya watu wa Navakholo na kwa niaba ya familia yangu kwa jamii hii kufuatia kifo cha mwalimu. Pia nina rambirambi Spika kutoka kwa ndugu yetu Mheshimiwa Shinali, amesema nikwambie pole, na ile pole ambayo amenipatia pia ni unikubalie nipatie mama mjane. Nina ujumbe moja tu na nitaomba mniwie radhi niongee kwa Kiluhya. Abanju ufe mulembe muli walamu muro lunyala nenya khupa khwembakha yo lunyala omunyala acheva acheva achiko siliawo sikhoya sina, siliawo sikhoya sina neiyo okhupa nokholasi okhupa nokhomba uliye chekherera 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 eyefwe khuli nayo ewunwa ndala bailanga mbu Moses Masika Wetangula. Oyo wenye khukhoma omwana wefwe Moses khoma usa, lakini wakhamala angolobe khomba mubinie nenjoliwo Nyasaye abalindeko.
Aliwenya kuchewo chewo che. Asante, asante sana. Wacha nichukue fursa hii kumuita rafiki yangu, Secretary General wangu, Mheshimiwa Dr. John Murumba Chikati, SG wa Ford Kenya. Karibu sana Mheshimiwa Chikati.
Asante sana Father na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Father, in 1976 I joined Ortum Primary School, na pale I was with Mheshimiwa Wakasa, if he's around, simama kidogo. Mheshimiwa Julius Wakasa, former director, yuko pale. Fred Wetangula, Tukaingia kule Ortum, Kennedy Oduor, the former director wa KRA, Mluya, the former wa Tongaren, the Saratukis from Bokoli na wengi, na wote tulisomeshwa na Mwalimu James. Some of them are holding key positions in this country. Siku ya leo, Father, mimi nimekuja tu hapa kuomboleza mwalimu wangu ambaye kama hangekuwa yeye mimi singesoma. So I want to say pole sana to this family for losing our committed teacher, a very professional. My brother Moses, pole sana. Ndugu yangu Tim, pole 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 sana. Watu wetu wa mjue ya kwamba huko nje tumeheshimiwa sana. Na waheshimiwa wako hapa wamemwambia yenye yako huko nje. Tukikombana.
Karibu kumalizia sana SG. Let me take this opportunity to recognize the presence in the house of Dr. Josephine Ojambo. She is present here, the daughter to Dr. Julia Ojambo. Asante sana, thank you ma'am for coming. Asante sana. Nikaribishe sasa kwa heshima kuu our new majority whip in the Senate, Senator David Wafula Wakoli. Asante sana. Congratulations my brother. Nani alijua? Nani alijua? Mungu anabakia Mungu.
God is good and all the time. Hiyo ni salamu ya kanisa, naomba tufuate itifaki ya kanisa. God is good and all the time. Asante sana. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wafuasi wa chama cha Ford Kenya ambao wengi wako hapa, kwa niaba ya wapiga kura wote wa Bungoma na wapenzi wa Bungoma, nimependa kuleta rambirambi na pole kwa familia ya Mwalimu James, ndugu zangu wawili na dada yangu Ethel, the entire family, Fred, team, my role model Papa wa Roma himself, Daktari, and the entire family, because I've grown and been nurtured by you and the entire family. Poleni sana kupoteza James as your firstborn brother. When I lost my mother, familia ya Dominic na watu wa Bungoma mlikuja kusimama na mimi. Leo nimesema pia mimi nisimame nanyi jinsi mmesimama na Wakenya pembe mbalimbali mkiwapa moyo. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kushukuru Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, kukushukuru wewe Mheshimiwa Daktari Wetangula, kushukuru Majority Leader Mheshimiwa Aaron Cheruiyot na maseneta wa Kenya Kwanza kule Senate kwa kunipa kibali kuwa kiongozi wa wengi kiranja katika Senate. Kanisa, nashukuru Mheshimiwa Father Osianju. Watu wetu miaka karibu 15 iliyopita Father Osianju alikuwa ananiuliza, kijana, my son, what are you doing in politics and there is nothing to show? And I told him God's time is the best. Leo I'm an example of a child of a teacher who used to milk his animals and sell milk in town. I am a son of a mother who used to burn bricks to sell to pay school fees. And here I am, your son, as a majority whip at the Senate. I want to borrow a leaf from my friend, my senior Mwalimu James, that in spite of all the fame and titles, We must remain calm, humble with a lot of humility. Nitawafanyia kazi kwa upole na unyenyekevu, lakini lazima nitetee watu wa Bungoma. Tembea na Yesu, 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 tembea na Yesu. Leo si hafla ya siasa, nimekuja kwa na familia ya Dominic, lakini watu wa Bungoma lewa chini mpaka tutatembea na yeye usiku mchana kutetea heshima ya watu wa Bungoma, na hakuna mtu atatutisha ama kutuyumbisha. My good governor Lusaka, nimepewa taji kutetea Wakenya wote, lakini watu wangu wa Bungoma pia wananiomba ninapofanyia Wakenya kazi nitetee watu wangu wa Bungoma, kwa sababu 2027 wataniuliza niliwatetea ama sikuwatetea. Naomba mwaka wa 2026 tutetee heshima ya watu wa Bungoma, tuwafanyie kazi, na 2027 mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Thank you very much, Father. Sorry for raising the temperatures, but the far higher you go, the cooler it becomes. My friend James, say hi to my great mother, Mama Anna, and in heaven. Prepare for us, we shall join you at God's timing. Mheshimiwa Speaker, pole kupoteza ndugu. Team, my friend, pole kupoteza ndugu. We pray for you and for the unity of your family. Kwa hayo mengi, akiniita.
Aitika, akiniita, taitika. Asante, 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 asante sana. Huyu Mungu ni wa maajabu. Huyu Mungu ni wa maajabu sana sana. Who ever knew? Nafasi hii nataka kuchukua kwa heshima kuu tukimalizia, na we thank the church for persevering with us. Umesahau kitu? Oh.
Mheshimiwa Mama Catherine Wambilianga alinituma na shilingi 20,000 kwa kuchangia hafla ya mama. Asante sana. Thank you.
Asante, asante mpea mama. Wacha nichukue fursa hii sasa tukikaribia kilele nimuite waziri wetu wa mazingira Mheshimiwa Deborah Barasa akuja uomboleze na familia hii. Hebu tupigie makofi waziri. Thank you, thank you, Deborah. Thank you, thank you for coming. Thank you for coming.
Asante. Abana befwe, mlembe, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia. Kwanza ningependa kueleza niko na mzee wangu ambaye ni baba ya watoto ambaye amekuja pia kuombeleza na familia. Wacha asimame. Asante. Na kwa niaba yangu, ya familia yangu, na kwa niaba ya wizara tunasema pole. Pole kwa mzee Dominic, pole kwa familia ya Baba James, na pole kwa Speaker of National Assembly. Tunasema pole pia kwa nyinyi wote. Na tunajua kwamba katika Biblia tunaambiwa Mungu ni baba ya mayatima na mzee wa wajane. Na sasa tunasema tunawapa nyinyi nguvu tukisema mpate utulivu kwa Mungu wetu. Na pia nataka kumshukuru Speaker of the National Assembly. Hajasahau wajane, hajasahau mayatima, hajasahau ambao hawajiwezi. Tulikuwa huku na pia tukawa pande ya Trans Nzoia tukisaidia wajane.
Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya usaidizi wako, zaidi ya 3,000 ya wajane, mayatima na wale wasiojiweza watakuwa na Krismasi njema. Wale ambao waliathirika na mafuriko watapata kitu ya kukula wakati wa Krismasi. Hebu tumpe Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ya pili ni level 6. Mheshimiwa Spika, nakumbuka tukisukuma maneno ya level 6 hapa Bungoma, na tunafurahia sana, hata groundbreaking itakuja wakati wote. Lakini mimi nasema Mheshimiwa ambaye ni National Assembly Speaker, ningependa hii hospitali iitwe Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. That is your legacy. You pushed for us and now we have a level 6, what we never thought we could have. Na sasa tunaomba pia, hata tukiongea na Mheshimiwa Rais, the hospital really should be named after you for the great work that you have done in this region. Pia maneno ya mazingira, endelea kupanda 15 billion trees. Tutakuwa na mega tree nurseries mbili, moja pande ya Bungoma, ingine pande ya Trans Nzoia, ambayo tutaweza kupata miti ya matunda ambayo tutaweza kupatia watu wa pande hii. Hiyo matunda muweze kuweka kwa mifuko na iweze kuwa exported kwa nchi nyingine na mpate pesa mfukoni. Na sasa tunaomba pia Mheshimiwa tusukume hiyo ambapo President akikuja kufanya groundbreaking tukue nayo hapa. So ya mwisho, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, wewe ni kiongozi yetu. Wewe ni namba 3 katika nchi yetu ya Kenya. Kutoka namba 3 ni namba 2, namba 1, ama kutoka namba 3 hadi namba 1. So tuungane kama Western, tusaidie, tusupport waheshimiwa wetu waweze kuwa president, kwa sababu tunaweza. We have the numbers, we have the population, and we'll be able to achieve that and get a president from Western Province. Asanteni sana.
Asante sana waziri. Hebu tumpe waziri makofi, makofi, makofi. Asante sana waziri kwa ujio wako. Sasa kwa heshima kuu, we have house the majority leader in the Senate, Senator Aaron Cheruiyot. Makofi kwa Senator Aaron Cheruiyot. Asante sana my brother for coming to mourn with.
Asante Mheshimiwa Makali, my Lord Father and the priesthood, the Wetangula family, of course led by our father and connected by Speaker, our father, Papa Speaker Moses Wetangula, who is our father and the entire family, James na wananchi wa hapa Bungoma, na ni wasalimu wote Mirembe, Mrembe swa, Mrembe te. Asante. Mimi nimekuja on behalf of Senate of the Republic of Kenya that works very closely none other than the Speaker, was our member for two full terms, but now has transitioned to the other house. If it was you, Speaker, I would have referred it to the way he used to refer it. He used to call it the lower house, but now because you it, I will say it the upper house. And the entire people, my side of the political divide, I want to bring my message condolence this family, kwa watoto wa Mwalimu James. Ningependa kupatia rambirambi zetu wa seneta, watu wa Kericho wale ninawawakilisha, na marafiki wengi wa familia hii ambao kwa siku ya leo hawangeweza kufika hapa kujumuika na kuwa pamoja na nyinyi. Tunawapa pole zetu. Mwenyezi Mungu awafariji, awapatie nguvu wakati huu mgumu. Ya pili na ya mwisho ni kumwambia pia huyu Speaker Moses Wetangula pole sana wetu kwa kupatwa na msiba kama huu, kupoteza ndugu yako. Tumekuja kama marafiki because huyu Power Roma yeye ni rafiki wetu karibu. I call him my mentor. Wakati mimi nimeingia bunge nilikuwa kijana barobaro mdogo, Kama huyu seneta wenu Wakoli akanikumbuka ambaye mambo yake iko sawa. So you see, Papa Wama, when I joined the Senate, you met me. When you handed quickly to me, I have met him today. In less than 2 years of being in the Senate, he is already majority with products of your leadership, and we are proud to be associated. Sasa wewe rafiki yangu Wakoli, hii kirani ambaye tumekupatia pia sasa vizuri, tetea maneno ya wananchi wa Bungoma. Unajua hii kofia ambayo unapewa si ya kazi nyingine, ni ya kuhakikisha kwamba maneno ya wananchi wa Bungoma inasonga mbele. Wakati unajua Mheshimiwa Spika, utaniruhusu nitampiga rangi kabisa mambo yake sasa ikuwe vile, because we are raising another leader here in this senator of ours. Nitamfundisha vizuri wakati anaongea na rais akipatiana ripoti ya neno, unamwambia mambo ya Kenya, lakini usisahau maneno ya Bungoma. Waziri yoyote akikupigia na kuambie na jambo fulani nataka tupitishe, unamuuliza na watu wa Bungoma iko hapa ndani. Kama hakuna, kataa. Lazima unatumia kujenga wale wananchi ambao walikujenga. Ndio hapo kesho maneno ya tuta mimi wanakuambia ikuwe reality. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, mwisho kabisa, Papa wa Roma. Unajua huyu papa, mimi saa nyingine huwa mnanishangaza. Naona ni kama hamjui mambo yake vizuri. Akikuja kule kwetu upande wa bonde la Ufa, hatumsalimia mikono, karibu tunainama kwa heshima, kwa sababu sisi tunajua huyu ni kiongozi wa siku ya kesho. Tayari ameiva na amani yake iko tayari. Tunajua kwamba yeye alisema na sisi wakati ulikuwa tunahitaji marafiki. Mimi ningependa kukuambia Papa, wakati pia wewe utahitaji marafiki, pia sisi tutakuwa tutasimama na wewe mpaka maneno hiyo vizuri. Na niombe jamii hii, kina Makali na wengine, kiongozi anajengwa na watu wake, kiongozi analindwa na kiongozi malaika. Kiongozi yoyote ana uzuri wake na kuna upungufu, kwa sababu yeye ni binadamu. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba mmemzingira, mmemuinua ili aweze kuleta matunda mazuri hapa nyumbani. Hapana maneno hii ambayo saa nyingine tunaona hapa Mulembe, mtu anatokea tu huko na Kiingereza Kiswahili mingi, anataka kuchallenge mpaka mtu ambaye amefika namba 3. Unasikia mtu ametokea sijui wapi huko na safari boot, anasema oh, sijui nini nini na Kiswahili mingi. Sisi tunataka heshima mzuri kwako Papa, kwa sababu we know the quality of a leader that you are. You have worked hard to take care of your name, and we will do that which needs to be done when the time comes. To the family of James, pole, Mwenyezi Mungu awabariki na awafariji. Thank you and God bless you, the people of Bungoma.
Asante sana Senator Majority Leader katika bunge la Seneti. Mwauli alikiongoza na watu gani? Analindwa na watu gani? Kiongozi alindwa na ndevu wewe. Tukimalizia, tumemalizia, wacha nichukue nafasi kwa sababu mko hapa, wale wafanyikazi wa government, the chiefs wa county government, wa county, tafadhali mweze simama tu recognize you. CECs and sana zizo wapigie makofi. Chief officers wa county government wapigie makofi. Employees wote wa county government wapigie makofi. Wale national government administrative staff kutokea kwa county commission, kama kwa tafadhali muweze kusimama, recognize you. We don't take you for granted. Asante kwa chiefs wetu, mmetusaidia sana, mmetusaidia sana, mbarikiwe. Wacha nichukue fursa hii kwa heshima kuu niweze kumkaribisha gavana wetu wa kaunti yetu ya Bungoma na Kenneth Makelo Lusaka, tafadhali. Nimeambia pia simu imepigwa ya mheshimiwa chairman wetu John Koiruke Mbula Sirisia na chairman wa Western Province Caucus Amesafiri nje lakini amesema pole sana Mheshimiwa Spika, pole sana family yosi. Mfariji nafikiri atakuja afike hapa mai mali. Pole pole pole.
Asante sana mbunge. Familia ya James na entire family ya Wetangula. Mimi nitaongea kwa vitengo viwili. Pole nilichelewa, nilikuwa nimeenda matanga ya retired chief kule Sirisia. Niko na ujumbe wa Mheshimiwa Rais, lakini nitasema moja mbili, alafu nisome ujumbe kwa mzee Dominic na the entire family. Pole sana. I know at time like this last year tulipoteza mama. And 2020 nakumbuka pia tulipoteza Anthony ambaye tulikuwa tunafanya naye kwenye bunge. It has been a very difficult for you, lakini naomba tu Mungu awashike pamoja, awaunganishe pamoja, together as a family despite all these things ambazo zimekuwa zikifanyika kwetu. Tunaachia Mungu sasa kukera kamata kama inakakawele. Ya pili pia niungane na wale ambao wamesema speaker wetu wa National Assembly, this community has invested in you for over 40 years. Over 40 years. Nakumbuka wakati umeanza kama magistrate 1982. This cannot be in vain. At least tumeinvest kwako and it cannot be in. Tutaendelea kusimama na kutembea pamoja na wewe na kukuunga kwa mkono kwa ile yoyote ambayo utakuwa unataka as our leader from this region. Because hata huyu ambaye amelala anaitwa James Mukhwana, lazima kuna mlongo. Even twins are born the same day, but one must come out first. So even in leadership, there must be one who comes first and others who also follow you. Kwa hivyo tunakushukuru, we shall support you, we shall stand with family. Tunasema poleni sana kwa yote ambayo yamefanyika. Kwa mwenzangu Senator wa are free to oversight us. That is why you are our senator, oversight. Utuonyeshe mahali shida iko, mahali nataka turekebishe, turekebishe so that our count at the end of the day, it's mwananchi Bungoma that we must focus on to deliver our services to. Nikimalizia nisome hotuba ya Mheshimiwa Rais. Najua ukienda kwa uchaguzi, there are only two outcomes. Either you win or lose. When you win, you celebrate. When you lose, find out why you lost, correct, so that you move forward. You don't start blaming each other. Tunaangaliana shida ilikuwa wapi, alafu tusonge mbele. Those remarks, allow me now to read the speech from His Excellency, the President of the Republic of Kenya. Message of condolence from His Excellency William Samoei Ruto, PhD, CGH, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces of the family of the late Mwalimu James Mukhwana Wetangula. We have lost a devoted and patriotic Kenyan whose wisdom and insight will be missed. Mwalimu James Mukhwana Wetangula was progressive and hardworking. As a teacher, he served our country with humility, focus, and distinction. No doubt, death has robbed us of a gifted, a mentor, a role model whose life embodied genuine love for community. We celebrate the life that James led, his many achievements, and the legacy that he leaves behind. The Wetangula family, their loved ones, and the people of Bungoma are in our prayers at this painful time. Rest in peace, Mwalimu James. His Excellency William Samoei Ruto, PhD, President of the Republic of Kenya, 19 December 2025. Indeed. Asanteni sana. Hiyo ndio hotuba ya Mheshimiwa Rais and we thank him. Na wale wamekuja Bungoma kutoka other places, feel welcome, mjisikie mko nyumbani. Okay, now wacha nichukue nafasi hii ni invite the Right Honorable Speaker Moses Wetangula to come and make his remarks and take over the program from there.
Asante sana, asante sana. Thank you, thank you vijana, asante sana. Shemeji yangu Mama Nakhumicha, watoto wetu Ethel, Emmanuel, Silvanus, baba yetu Mzee Dominic, my brothers, my sisters, and our larger family, Babutu, Babino, Babuya, viongozi wote ambao mmekuja kutufariji, Senate Majority Leader, Senate Majority Whip, Governor wetu, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi na kanisa letu ikiongozwa na rafiki yangu, ndugu yangu, my spiritual advisor Father Protas Osianju. Leo ni siku ya muhimu sana katika maisha yetu. Ndugu yangu aliaga, tumeongea zaidi ya mara 4 5 katika hafla mbalimbali. Kwanza ni kuwashukuru nyinyi nyote watu wetu wa Bungoma na viongozi ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali kuja kutufariji. Wabunge wengi wamenitumia SMS wakisema pole baba, tuko nje kwa sababu tuko kwa long recess, tungekuwa hapa. Huyu ndugu yangu James tumelelewa na baba yetu vile sema. Mama yetu alienda mwaka jana, tukamzika mwaka huu tarehe 3 Januari. Na washukuru nyinyi nyote tena mlikuja mkatufariji. James amekuwa rafiki yangu kwa hii miaka yote ameishi. Amekuwa rafiki, amekuwa mshauri, na kuwa mtu ambaye mkikosana na yeye wewe ndio una makosa, kwa sababu yeye hakukosana na mtu yote. I don't know anybody who actively quarreled with my brother in his life. Ilikuwa akiona joto ikipanda anaamka anaenda zake. Ukutane siku ingine. Huyu ndugu yangu vile mmesoma kwa kitabu, mama yetu na ndugu yetu Kuka Emmanuel alitaka James akuwe kasisi. Angekuwa Father Osianju na Father walio mbele. Akapelekwa seminary Mukumu, akasoma huko, baadaye akarudi nyumbani akatuambia nimeambiwa nisirudi huko. Nikamuuliza mwanoma isina sikholekhe mu seminary, ali mwanoma kama kesi wala. And I never asked him again. Nasema mambo ya dunia, tukaheshimu hiyo mambo ya dunia. Kwa sababu ya hiyo mambo ya dunia ndio mnaona mlamwa hapa, ndio mnaona watu hapa. James alikuwa mchezaji mpira hodari. Wakati alikuwa anasoma kule Pumwani in Nairobi, as a football player, his school Pumwani was the national champions in football in Kenya. And he was a footballer in that winning team. James alikuwa mja Mungu vile mmeambiwa. Anaenda kanisa, anapeleka watoto kanisa, na yeye aliishi maisha yake kama Mkatoliki kamili without pretense. James pia alikuwa mtu mwaminifu ajabu. Nisema juu siku moja tulikubaliana mimi na yeye na Mulamwah tufanye biashara. Tukaanzisha biashara hapa Kanduyi, tukasukuma tukasukuma. Siku moja akakuja kwangu asubuhi saa 12. Nikamuuliza, James, leo hukulala nini? Akasema hapana, I want to see you. That time I was leaving to go to church in Tongaren. Akasema lazima niongee ndio. Nisema wacha nirudi jioni tuketi tuongee. Hapana, rudi tu. Akaniambia, my brother, listen to me and listen very carefully.
I am your brother and your friend. I am not your business partner. I don't want us to run business together because itafanya tukosane. Hiyo biashara tuwache, tuwependane, tuwe marafiki, tuwe wandugu na tuishi hivyo. And we stopped the business, tukafunga hiyo biashara, tukabaki marafiki na wandugu. We never sat down to even analyze the accounts of the business. Nilisema tu vile umeniambia naheshimu, pengine pesa imepotea au nini, tuachane hiyo pesa, tafuta ile. That was my brother. Mwalimu alipohitimu kama mwalimu, he was posted in a hardship area in Pokot. Wakati vile mmoja alisema alikuwa ni nani, kwamba wakati huo mwalimu akipelekwa kwa West Pokot, akifika anataka transfer arudi. Yeye alienda Tum akajenga marafiki, ukienda West Pokot bado wanamjua, wanamkumbuka, somesha. Hata Wanjala mlikuwa bunge na mmoja ule bunge wa West Pokot, wanafunzi wa James alikufa, tukaenda tukamzika. Akikaa huko akachukua zangu Fred Chikati. Najua mama yetu na mama ya Chikati ni kazi. Huyu Chikati alikulia kono ya James. Koma na huko ndiye alipatikana love bag ya mwa. Mama Jane alikuwa asi huko Ortum. James alikuwa, wakakutana nikiwa shule fofo, akaniita kuja Ortum, akanitumia watu huo na telegram ya posta shilingi 50, unaenda unachukua, wanakukata mbili, unapata 48. Nikaenda Ortum, nikafika, kulikuwa na mzee huko Mkikuyu anaitwa Kimani, akachinja mbuzi tukakula. Jioni akaita Jane, akasema mwana wa maikhulangile khubela nabona omwana ino namusile manenye wengene nobonekho onafukilila khumufukilila nemubeye nalomozo musimata nekhulekha. Nikamwangalia Majeni nikasema, huyu Shaban Robert alipoandika kitabu kinaitwa Wasifu wa Sidi bin Saad, alikuwa anafikiria Mama Jane. Wale wasomi Kiswahili, Wasifu wa Sidi bin Saad, Shaban Robert anasema Sidi alikuwa ni mtoto aliyeumba akaumbika. Ukiangalia sura yake ni kama almasi, akitembea mwendo wake wa hesabu.
Chini yangu, you have been their mother and you have brought them up well. Mabibi zetu wote wewe umekuwa mama yao, and your husband has now left. Left after living a good life. Ndugu yangu alikuwa mwalimu mzuri. Hakuna siku moja, unajua siku hizi walimu vijana vijana, unapata barua inatoka TSC, unahitaji kuja kujibu maswali, ulifinya mtoto sijui nini. James hajawahi kupata barua kama hiyo akiwa mwalimu hata siku moja. Alikuwa mtiifu na aliheshimu ratiba yake kama mwalimu. Wale wote alifundisha wanajua. Alianzisha shule akiwa Mkristo, Mkatoliki. Yeye ndiye alianzisha shule ya Muslim in Bungoma Town as the first head teacher, nikiwa nominated MP, nikakuja hapo na Waislamu kina Sheriff Nasir, tukafanya harambee, tukaanzisha shule. That school is now one of the biggest schools in Bungoma Town. Legacy ya Mwalimu James. So my brothers and sisters, our people, my people, mmekuja kusindikiza mtoto ya mamangu, ndugu yangu mkubwa. Tulisoma, tukakua, tukapendana, tukaishi. Yeye alipokuja kuishi hapa Kibabii, next to Bungoma Town, ndiye alitufanya sisi tukaanza kufuata. Mimi nikatoka kule nikakuja hapa, yeye ni jirani. Tima akakuja hapa, yeye ni jirani. Joseph akakuja hapa, yeye ni jirani. Zote we live within this radius because of our brother. So wale mmejinyima time yenu kuja kusindikiza ndugu yetu, tunasema asante sana. Kwa ndugu zetu wa Bungoma, mimi nataka kuwaomba tu kitu kimoja mbele ya ndugu yangu. Tuko katika safari, na bila upendo, bila kushirikiana, bila kuungana mkono, hatuwezi tamatisha hiyo safari. Mimi nawaomba mbele ya madhabahu, our priests are here. Let the burial of my brother open a new leaf in our relationship. Wale ambao wamekoseana, msameane, tusameane, tutembee kama kitu kimoja. Tutembee kama kitu kimoja. Nyongeza mbolelana lumubi wenywe akhilo mulayi wa bene. Bandu befwe enje bandu, mumesikia Aaron akiwaambia kiongozi analindwa na watu yake. Unalindwa na familia yako, unalindwa na jamii yako, unalindwa na marafiki. Hata huyu Wanjala huyu ameongea hapa, Wanjala huyu tulitembea na yeye, saa zingine tunakusana, lakini sasa ukiguza mimi Wanjala atakunja shati. Hiyo ndiyo Martin Shikuku alikuwa akisema, ukikutana mtu anapigana na ndugu yako, angusha huyo mtu ndio ulize ndugu yako ilianza namna gani. That is how to be each other's keeper. Wacha tupendane, tutembee pamoja. James quarreled nobody. We want on his last day on earth to take a solemn oath among ourselves leaders that we must lead as a team, we must work together as a big family of this region to be able to be attractive, to make friendship with other regions the way Aaron Cheruiyot has told you. Kwa sababu sisi tukigombana ni kazi bure. Omundu afutuka busa luyota. Basoleli nolomo nokhaya so luyota wenya khukhole khurienye mukhufukilile. Aluya khakhola khusindu khusibala khuno ta mala yemile munju niye wombakha. Bandu befwe, we do not want to exercise any bragging rights here. Lakini hii Kibabii, Father Osianja amesema anazungumza Kiingereza kwa sababu ya Kibabii. Sisi ndio tulileta hii Kibabii.
Tulileta hapa TTC. Tumejenga stadium mpya. Tumetengeneza sasa, ukitaka passport huendi Nairobi, unachukulia Bungoma. Kiwanja ya ndege ya Webuye, kwa wale ambao hamjui, rais ametuma ndege inaitwa Skyward, wamekuja wamesema tuongeze 500 meters, 500 meters, tayari pesa imetengwa, contractor amechukuliwa, anakuja kujenga, na governor naye ameambiwa ajenge terminal building. So by the time they finish in another 1 or 2 months, Wanjala, hata wewe ukitoka, najua wewe ni mtu unakaa hapa Malaba saa zingine, unakimbia tu Webuye, unachukua ndege, unaenda Nairobi. Hiyo ni maendeleo. Mambo ya Nzoia mnajua, in another 1 or 2 months Nzoia inaanza kazi, mkulima atalipwa, kila kitu, bonus itakuweko, kelele, those people who thought Nzoia was a resurrection garden imekwisha. Mambo ya mabarabara mmeona tumeanzisha barabara kule Rironi. Tunajenga leni tatu, leni tatu mpaka Malaba kupita hapa Kanduyi. Ili ukienda Nairobi unachukua barabara in 3-4 hours you are in Nairobi. Mambo ya SGR, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanasema SGR inapita wapi? Vile wamechora inatokea Naivasha, inakujia Narok, inakujia Kisumu, inakuja mpaka Mianga. Mianga is going to be the interchange to Malaba, ikitokea kule Kisumu. So mtu wa Bungoma usiseme tumenyimwa SGR. Mianga si iko Bungoma, itakuwa Mianga. Sasa ukitaka kupanda gari la moshi kwenda Nairobi unajiingia hapa. But we have also agreed with the president and Aaron, wewe ulikuweko, kwamba the old railway line kutoka Malaba kupitia Webuye, Turbo mpaka Eldoret mpaka Nakuru mpaka Naivasha is also under plan to be upgraded to SGR. Mumeona tunaleta infrastructure fund. Hiyo ndio pesa itafanya hiyo kazi ili tubadilishe nchi yetu. Let's not be doubting Thomases. Let's believe in what we are doing. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. Na nyinyi ndio Warumi muko. Hakuna Warumi wengine. John F. Kennedy said, ask not what your country has done for you. Ask what you have done for your country. And that is what we should constantly do. My nephews, Mulamwa, sitaki kusema maneno mingi. The priest knows why I'm talking for long. Anajua nilimwambia nitaongea kidogo because I'll not meet my brother again. I will not meet my brother again. This is my brother, when I went to the university, alikuwa na kinanda inaitwa Philips. Automatic, unaweka record karibu 5, hii ikimaliza inaanguka yenyewe, ikimaliza inaanguka yenyewe. Akaita bibi yake, akamwambia, for the love of my brother, nataka kumpatia hii kinanda aende nayo. Mulamwa akakubali. Nikachukua kinanda yao nikawacha bila kinanda. Nikaenda nayo Nairobi, nilikuwa nikichezea kwa nikisoma kama kichwa inachemka naenda nacheza frango. Kidogo kidogo mambo inakuwa sawa. My brother, we buried our mother on 3rd of January. Little did I know that you will follow. Wakati nimekuja hospitali, tukiketi tukiongea, you had such a strong will to live. You told me, my brother, I'll pull through. God had different plans. Nikimalizia, wiki juzi tumekuwa Kampala na hao wabunge wote, Tim, Aaron, Senator, kila mtu hao tulikuwa michezo. Na ni kama ndugu yangu aliniita kwa sababu nilikuwa nimepanga nikitoka Kampala nichukue ndege niende Nairobi, niende kuzika mbunge wetu alikuwa amekufa kule Mazeras, alafu nirudi Kampala nifunge mchezo. Asubuhi nikaamuka, nikapigia spika wa Kampala, yule mama mlimuona kwa mazishi ya mama yetu. Nikamwambia Anet, anaitwa Anet Anita Among Mteso kutoka hapa Chepkube, nipe magari yako inipeleke Bungoma, I feel like I should pass home ndio niende Nairobi. Hata Mulamwah hapa, hata my brother passing on aliniambia ndugu yake alikuita tu. Nikachukua gari nikakuja mpaka Malaba, nikafika, badala ya kwenda kwangu nikakuja straight kwa boma yake. Nikampata ameketi akisaidiwa na ule kijana alikuwa hapa. Aliponiona he brightened. Alikuwa amezidiwa, hawezi kuongea, but he recognized me, and when I talked he listened and he nodded. Nikamwambia, my brother, you have had a strong will, you will live. Nikatoka nikapigia mama, nikamuuliza vile niliona ndugu yangu, si nilete ambulance tumpeleke kwa ICU. Mulamwah akasema, I'm a nurse myself, Mulamwah. There's nothing they will do there that we are not doing here. Let's keep him here. Anakuwa na environment ya watu badala ya kumfungia mahali moja, haoni mtu, anaona tu ukuta. It is more traumatic. Jioni nikapigiwa simu nikaambiwa ndugu yangu amezidiwa. Nikapigia Dr. Wanyama nikamwambia tuma ambulance ichukue ndugu yangu, open space in your ICU tumlete. Ambulance kufika ilikuja na my security boy anaitwa John. Nafuatilia na simu, kupiga simu nasikia John analia badala ya kunijibu. Wakaniambia James has just left us. And that is life. And I said as I finish kwa mazishi ya Dena, kama kuna kitu Mungu alitufanyia vizuri kama binadamu ni kutunyima uwezo wa kujua siku yetu ya kufa. That is the greatest secret that God has kept from us. Kama tungejua siku ya kufa, hii dunia ingeharibika. Watu wakorofi anaweza kusema siwezi kuacha bibi yangu, tuende pamoja. Siwezi kuacha watoto yangu, tuende pamoja. Siwezi kuacha sijui nani. Lakini Mungu aliweka hiyo siri from human beings. Tunaweza kumaliza hii matanga, mwingine atoke hapa aanguke akufe. Last month there was a priest conducting a funeral, alikuwa sijui wa kanisa gani, conducting a funeral service kama hii. Aliposema tu Bwana asifiwe, akaanguka akakufa, na yeye pia akazikwa. That is God's secret from us. Na Mungu tunakuomba uendelee kuweka hiyo siri, watu wasijue, waharibu nchi yetu na dunia. Yangu itakuishia hapo, na washukuru sana wale wote mmekuja, staff ya bunge, sijui kama mko hapa, mmekuwa hapa, simama. Masinde kuja hapo mbele. Huyo kijana anatoka hapa Kimkungu, huyu yeye sasa ndiye acting chief sergeant at arms wa bunge la kitaifa. Huyu kijana anatoka hapa Kimkungu, alikuwa kwa majeshi, amekuwa bunge na ni kijana mzuri. Sasa yeye ndiye ameongoza kikosi cha bunge, protocol people, sergeants team, hata wale watoto wanatufanyanga kwa service huko bunge wako hapa kusaidia familia. Tunawashukuru sana. Thank you Masinde and your team. Watu ya polisi mmekuwa hapa kutusaidia kulinda usalama, tunashukuru sana sana sana. Mama Beverly yuko hapa, msichana yetu Chief Administration Secretary kwa ofisi ya President, kupitia kwa agizo la rais ndio tuko na hii ambience hapa under her supervision. Tunasema asante sana. Tunashukuru rais wetu kwa kutuma ujumbe, na mami Mulamwah niko na ujumbe special kutoka kwake,